Shalom shalom, nikusalimu sana katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku njema tena na kipekee ambayo Mungu ametupa uzima wa kipekee katika mwanae Kristo Yesu. Leo nataka nizungumzie kwa habari ya umuhimu wa kulijua neno la Mungu au faida ya neno la Mungu. Kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo utaona kwa habari gani neno la Mungu linalotuongoza. Nasema hapo mwanzo palikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Biblia inatuonyesha kwa habari ya neno. Yesu alipoondoka duniani, kwa kitabu cha Yohana alituambia kwamba maneno yangu yakiwa ndani yenu, ombeni lolote nami nitawafanyia. Neno linamfanya nini? Neno la kufanya kuinuka. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Ndio maana anasema hapo mwanzo palikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Kwa hiyo neno ni Mungu mwenyewe. Sasa leo nataka nikupe faida ya kulijua neno au kujifunza neno la Mungu. Watu wengi wanakwepa kujifunza neno la Mungu kwa sababu wameshikiliwa na dunia. Watu wengi mioyo yao imejaa dunia kuliko kujaa neno la Mungu. Sasa Mungu anataka mioyo yetu ijae neno lake na wala sio ijae dunia. Nafsi za watu wengi ukizifungua zimekuwa ni kavu, zimekuwa ukame, zimekuwa zina neno kwa sababu ya watu kushikiliwa na dunia hii. Watu leo hii hawana neno, watu leo wanadanganywa, watu leo wanapotezwa kwa sababu ndani ya mioyo yao wamekataa kujifunza neno wala kulijua neno la Mungu. Sasa leo Mungu anazungumza nawe kwa habari ya kulijua neno la Mungu. Anasema hapo mwanzo palikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Neno ni Mungu mwenyewe. Lazima uelewe neno ni Mungu mwenyewe. Sasa watu wengi wanataka wamjue Mungu, lakini hawataki kujifunza neno lake. Ni ngumu sana kumjua Mungu kama hutaki kujifunza neno la Mungu. Lazima ili umjue Mungu, lazima uingie kwenye kanuni ya kujifunza neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe. Unapolijua neno la Mungu, umemjua Mungu mwenyewe. Hakuna sehemu nyingine yoyote ile ambayo mwanadamu atamjua Mungu nje na neno lake. Lazima umjue Mungu kupitia neno lake. Ndio maana anasema naye neno alikuwa ni Mungu, kwamba neno ni Mungu mwenyewe wala si mtu mwingine. Watu wengi leo wana maneno, hawana neno. Sasa maneno mengi huwa hayamuogopeshi shetani. Adui haogopi maneno, anaogopa neno. Ndio maana adui alimjia Yesu na neno. Ukisoma kitabu cha Luka 4:1 utaona pale jinsi gani Yesu alipojiliwa na mjaribu. Mjaribu alimjia na neno, na neno lile Yesu akamshinda kwa neno. Sasa leo hii tumekuwa na Wakristo wengi ambao hawana neno, ambao ndani yao wana maneno, si neno la Mungu. Sasa ili shetani uweze kumpinga na uweze kukimbia juu ya maisha yako, lazima uwe umejaa neno la Mungu. Tumekuwa na watumishi wengi ambao leo hii wanapoteza watu, wanawafundisha watu uovu, wanawafundisha watu mabaya, wanafanya mambo maajabu makanisani kwa sababu ndani ya maisha yao hawana neno la Mungu, wamejaa maneno. Unakuta ibada inaanza kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni stori zinapigwa kanisani, ni udaku, ni umbea. Hakuna neno la kuwafanya wale watu waokolewe, hakuna neno la kuwafanya wale watu wajengeke, hakuna neno la kuwafanya wale watu waokolewe. Sasa wamekuwa na maneno mengi kuliko neno la Mungu. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Unapolijua neno la Mungu utamuelewa Mungu mwenyewe. Unapomjua Mungu, ina maana tayari utakaa kwenye kanuni za Mungu mwenyewe. Watu wengi hawapo kwa kanuni za Mungu kwa sababu wameliacha neno la Mungu. Mithali 4:10 Biblia inasema kwamba mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu, na miaka maisha yako itakuwa ni mingi. Mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Watu wengi leo hii tumekuwa wakuyumbishwa yumbishwa kwa sababu neno halimo ndani yangu. Mungu anasema mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu, kwa sababu na miaka ya siku zako zitakuwa mingi. Ukiangalia tena Mithali hiyo hiyo 5:7, Biblia ni Mithali 5:7. Basi wanangu nisikilizeni sasa, wala msiache maneno ya kinywa changu. Mungu anasema basi wanangu nisikilizeni sasa, wala msiache maneno ya kinywa changu. Tunaweza kumsikiliza Mungu kwa namna gani? Mungu huwa tunamsikiliza kwa njia ya neno lake. Tumekuwa ni watu wa kusikiliza marafiki, wa kusikiliza udaku, wa kusikiliza umbea, lakini si wa kusikiliza neno la Mungu. Mungu anasema basi wanangu nisikilizeni sasa, tumsikilize yeye. Umeona?
Tunapomsikiliza Mungu tunajua tupata nafasi ya kumuelewa zaidi. Hakuna njia nyingine mwanadamu ya kumuelewa Mungu nje na neno lake. Neno la Mungu linakufanya umjue. Neno la Mungu linakufanya umuelewe. Unapolijua neno umemjua Mungu, kwa sababu neno ni Mungu mwenyewe. Mungu anasema na sisi kwa njia gani? Mungu anasema na sisi kwa njia ya neno lake, kwa sababu neno la Mungu huwa linatuonyesha. Neno la Mungu linakufanya unaenda viwango. Ndio maana yeyote ambaye ameshiba neno la Mungu huwa ni ngumu sana kumdanganya, kwa sababu neno la Mungu linaelewa, linatambua. Kitabu cha Waebrania 4:12 sema neno la Mungu li hai tena li jepesi kutambua mawazo, kwamba neno la Mungu linatambua mawazo yaliyo ndani ya mtu kwa njia ya neno la Mungu. Ni upanga ukatao kuwili. Naposema neno la Mungu li hai tena li jepesi kutambua mawazo, ni upanga ukatao kuwili. Yaani neno ile linakata upande mbili. Neno ile linaelewa mawazo yaliyokaa ndani ya mtu. Sasa Mungu ili uweze kumjua au aweze kusema nawe, anasema nawe kwa njia ya neno lake. Hakuna sehemu ambayo Mungu atasema na mwanadamu nje na neno lake. Mungu atasema na wewe kwa njia ya neno lake. Kwa hiyo unapojifunza neno la Mungu ukalielewa na ukalifahamu, Mungu atatumia njia ya neno hilo hilo kuzungumza na wewe. Watu wengi leo hii wanalalamika Mungu aseme nao, lakini wao wenyewe hawataki kumkaribia Mungu, hawataki kumsogelea Mungu ili waweze kumjua, ili waweze kumfahamu. Hauwezi ukamjua Mungu kama neno lake unalikimbia. Lazima uje kwenye kanuni yake. Neno lake linasemaje? Unapokuja kwenye kanuni ya kujifunza neno lake, utamjua Mungu na utamuelewa zaidi. Kwa hiyo njia pekee ya kumjua Mungu ni kwa njia ya neno lake. Watu tusome Biblia. Watu leo hii hawataki kusoma Biblia. Wapo kwenye simu zao Biblia zimejaa, lakini ni ngumu. Ukimuuliza mtu mara ya mwisho kuifungua Biblia yako nini, hajui hata mara ya mwisho kuifungua lini. Lakini ukiangalia watu wapo online muda wote, watu wapo online WhatsApp, watu wapo online Facebook, lakini kufungua Biblia kusoma imekuwa ni ngumu, kwa sababu shetani anaelewa uzima wa mwanadamu ni neno lake. Ndio nakwambia chakula cha kiroho cha mwanadamu ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndio chakula cha kufanya ukakua. Huwezi ukaongezeka kiroho kama huna neno la Mungu. Kinachokufanya uongezeke na ukue ni kuwa na neno la Mungu. Tumekuwa na watu wengi leo hii ambao wamedumaa kiroho, wanakwashakoya kiroho kwa sababu ndani yao hawana neno la Mungu. Unapokuwa na neno la Mungu unastawi kiroho. Tumekuwa na watu wengi ambao ni dhaifu, ambao leo hii wanaogopa hata kulogwa kwa sababu ndani yao hawana neno la Mungu. Unapokuwa na neno la Mungu unakuwa na misuli ya kiroho. Unapokuwa na neno la Mungu ina maana unakuwa unajua Mungu anazungumza nini. Mawazo ya Mungu yapo ndani ya neno lake. Mawazo ya Mungu yamewekwa kwenye neno. Unapolijua neno utayatambua mawazo ya Mungu. Ndio maana Mungu anasema mawazo yangu si mawazo yenu, mawazo yangu yapo juu sana, asema Bwana. Kwa hiyo ili ujue mawazo ya Mungu, njoo kwenye neno lake. Mungu alichukua mawazo yake yote akayaweka kwenye neno lake. Sasa ili uweze kumjua, njoo kwenye neno lake. Achana na mafundisho ya mtandaoni unaodanganywa, njoo upokee, njoo ufanye nini. Hakuna njia pekee ya kupokea ni kusoma neno la Mungu. Watu wengi wamepotezwa, wamedanganywa kwa sababu wanaaminishwa vitu ambavyo havipo, kwa sababu ndani yao neno hawana. Ndio maana leo hii unakuta Mkristo anakimbia hoja na mtu ambaye si Mkristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana neno la Mungu. Laiti angekuwa neno la Mungu angemuelekeza, hapana mpendwa, ipo 1 2 3, na mtu angeelewa na angekuwa balozi mzuri wa Kristo Yesu. Tumekuwa na uhaba wa mabalozi wa Kristo Yesu kwa sababu hatutaki kujifunza neno. Tumekuwa na uhaba wa watumishi wa Mungu wa kweli kwa sababu neno watu hawataki kujifunza. Unapolijua neno la Mungu, hauwezi ukaenda kanisa lolote lile ambalo lina mambo ya ajabu ukadanganyika, kwa sababu neno lipo ndani yako. Yesu alikuwa na neno, ndio maana aliweza kushinda mambo mengi. Sasa na sisi ili tuweze kushinda lazima tuwe na neno, nyayo ambazo Yesu alizozipitia au yale yale Yesu aliyoyatenda, na sisi lazima tuyatende kwa njia gani? Kwa njia ya kujifunza neno la Mungu. Ili ulijue neno la Mungu lazima uongeze bidii, uwe na bidii. Kitabu cha Warumi 12:11, Inasema kwa bidii wala si kwa ulegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu. Kwamba ni kwa bidii, si kwa ulegevu. Tumekuwa ni walegevu wa kusoma neno kwa sababu tumekuwa wenye bidii kwenye mitandao ya kijamii. Tumekuwa walegevu wa kulijua neno la Mungu kwa sababu tumekuwa na walimu makundi makundi ambao wanatupoteza na kutufundisha ovyo. Ndio maana mtumishi mmoja alikuwa anasema kwamba mimi siangalie habari ya neno kwa sababu neno hili limeandikwa tu, mara hili neno limepotezwa tu, siangalie neno kwa sababu limeandikwa na mwanadamu mwenzangu. Sasa huko ni kuwapoteza watu. Sasa kwa mtu ambaye huna ufahamu unaanza kufikiria neno je la Mungu au sio? Ukiangalia waraka wa Petro unasema kwamba hakuna yeyote aliyetoa unabii wa neno la Mungu isipokuwa wale walioongozwa na Roho mwenyewe, kwamba neno halikuja kwa mapenzi ya mwanadamu bali kwa mapenzi ya Mungu, wale waliofunuliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwamba neno liliandikwa na watu ndio, lakini kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu hakuandika mtu kwa mapenzi yake mwenyewe. Kwa hiyo mpendwa, tupo nyakati za mwisho, jifunze sana neno la Mungu, jifunze sana kulijua neno la Mungu, maana la sivyo utaangamia na utapotea. Kitabu cha Amosi kinasema, tazama siku ile nitalifanya neno kuwa adimu mno katika nchi, tazama nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya chakula, bali ni njaa ya neno la Mungu. Tazama nitaleta kiu, si kiu ya maji, bali ni kiu ya neno la Mungu. Kwamba siku ile watu watalitafuta neno, hawataliona, watatamani kulijua, hawatalisikia, watatamani kusikia kwa watu, hawatalisikia. Kwa hiyo huu ni wakati wa kupambana sana kulisikiliza neno la Mungu, kulijifunza neno la Mungu na kulijua zaidi neno la Mungu, kupima na uanze kuelewa tunakoelekea ni wapi. Na leo hii watu wengi wanaotufundisha makanisani, je, wana neno la Mungu au wana maneno? Tumekuwa na watumishi ambao wana maneno lakini neno la Mungu hawana ndani yao. Kwa hiyo kuwa makini na unakoenda, kuwa makini na wale na yale unayofundishwa, lipambanue chochote unachoambiwa, iwe na mchungaji wako, askofu wako, nabii wako au mtume wako, lipambanue, limekaa katika neno au limekaa katika maneno. Ikiwa limekaa katika maneno, likatae na likimbie, kwa sababu litaenda kukuangamiza. Tusiwe na maneno, tuwe na neno la Mungu. Neno la Mungu lina uwezo mkubwa wa kukuinua. Neno la Mungu ndio njia ya wokovu. Neno la Mungu ndio uzima wa kila mwanadamu. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Tukutane kipindi kingine, part 2.